Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na wazazi hawa wawili bwana. Mtu na mzazi mwenza, mtu na kakake, mtu na mshauri wake, mtu na nani, mtu na kiongozi wake, mtu na mtu sijui na nani, yani kuna majina mengi by the way.
Mtu na kakake. Sasa watu hao walikuwa wanatuvuruga sana.
Walikuwa wanatuvuruga lakini wameweza kutuonyesha kwamba bwana wao ni wazazi Kusah na Aunty Ezekiel.
Yep.
Hawa ndo watu ambao leo tunaenda kuongelea. By the way, kuna ujumbe hapa mrefu ambao Kusah ameweza kumwandikia Aunty Ezekiel na Aunty Ezekiel naona hakubaki nyuma, akaja akajibu.
Kajibu.
Akina Esma Platnumz wa Pambe.
Bila kukosa.
Wanasherehekea bwana.
Ni hatari.
Hawamhurumii nani?
Nani?
Hawamhurumii nani huyu?
Nani?
Mose Iyobo kwamba kaibiwa mke.
Si ndo hapo vigeugeu. Kwamba Moze ni rafiki wa Mondi na ni mfanyakazi wa Mondi. Esma ni na kitambo sana Mose Iyobo na Esma ni dada wa Diamond, lakini wenyewe wanaenda pale wanapopewa mwaliko popote, hata kama umeachana. Kwa hiyo yani yeye anaenda popote. Yani kwa sababu nani Aunty Ezekiel huenda ni ushikaji pia na Esma, kwa maana yake Moze hawezi kumtenga, inabidi tu aende akamsupport vitu kama vile.
Esma hawezi kumtenga kisa mwanaume. Okay. Sasa hapa naona Aunty Ezekiel nani huyu Kusah ameweza kumpost Aunty Ezekiel akiwa na mtoto wake na kuja kusema kwamba I love you Mama Nono, Mama Nono, Mama Nono, Mama Nono.
Mama Nono.
Hiki jamani, hii ni AKA au nini tunasema ni jina mbadala tu au jina la ambalo ni kifupisho cha jina lake. Huyu mtoto anaitwa Henson Man.
Okay.
Henson Man. Henson.
Kwa maana yake ndo anaamua kumuita Nono. Basi hilo
No, maana yake ni AKA.
bora tu mimi nimuite Nono kwa sababu hilo la Hensman ni gumu.
So no, sio.
Nitamkuwa namuita Nono. Nono mtoto wa Aunty Ezekiel anaitwa Nono.
Henson Man nilisikia jana anaelezea maana yake, anasema ni kijana mtulivu, kijana mtulivu mwenye hofu ya Mungu ambaye hana mambo mengi.
Mwenye heshima. Sawa sawa.
Kupenda penda toto na nini.
Hana hizo mambo.
Hana hizo mambo kabisa.
Ndo maana hilo jina.
Ndio maana ya Henson Man.
Okay.
Unajua zile.
Sawa sawa.
So Kusah ameweza kumpost hapo Aunty Ezekiel na kusema kwamba I love you Mama Nono. Asante kwa zawadi kubwa ulionipatia. Hakika siwezi kukulipa hata robo Aunty Ezekiel. Mungu azidi kukulinda mama kwa ajili yangu na watoto wetu. Hey, maanake tayari kuna watoto wengine ambao wanatarajiwa kuja.
Kuna watoto wengine wanatakiwa kuja.
Hata jana aliweza nimsikia bwana anasema ya kuna nini?
Da.
Anasema wao wameplani kuzaa watoto wanne.
Wanne. Yeye na Kusah.
Ambapo sasa Kusah ana moja, Aunty Ezekiel ana moja, ana moja kwa nani?
Okay. Ana wawili. Kwa Kusah.
Kwa nani?
Kwa Moze, okay.
Kwa Moze. Sawa? Alafu tena na moja kwa Kusah.
Kwa anafikisha wawili.
Wamefikisha wawili, jumlisha wa Kusah watatu.
Wanakuwa watatu.
Jumlisha sasa mmoja atakayeletwa.
Okay.
Sawa?
Wanne.
Atakuwa wanne. Kwa hiyo yani ni kwamba Aunty Ezekiel yeye kama yeye atazaa watoto wawili, jumlisha wa Mose Iyobo watatu, jumlisha wa Kusah ambaye amezaa na Ruby wanne.
Atamzalia Kusah watoto wawili. Wanakuwa ni watatu. Kusah yule ambaye amezaa na Ruby wanne.
Kwa sasa watoto wote watawaweka pamoja.
Pamoja.
Unaona, kwa sababu Aunty Ezekiel anasema tumeplani kuwa na watoto wanne.
Okay. Wanne.
Maana yake Mose Iyobo anaweza akanyang'anya mtoto.
Yeye jamaa hawezi. Litawapiga lile jamaa lina kasoti kakishikaje tu. Aweze akamchukua mke wangu afu achukue ndio yani hatari. Anaweza
Kwa sababu anasema kwamba yeye anatarajia kuwa na watoto wanne.
watoto wanne. Maanake wote anawajumlisha mume wangu ana mtoto wa nje atakuwa atamchukua na wa kwangu pia, kwa sababu mara nyingi mtoto tena yule mtoto wa kike lazima aende kwa mama.
Ana mtoto mmoja atakuwa hapa, na Kuki atakuwa hapa kwa mama.
Atakuwa pale kwa manake wote watano wataongeza watatu wataongeza mwingine tena.
Atakuwa hapa. Watu wawili watafika. Jumlisha huyu Nono watatu. Watatu. Aunty Ezekiel tena tumuongezea tena mwingine Kusah. Watoto wanne.
Okay, wamefika afu wanafunga mjadala.
Wanafunga mjadala.
Sasa sema maisha acha yaendelee mengine. Kwa manake Kusah atakuwa na huyu hapo watatu.
Kwa Aunty Ezekiel kwa nao watoto watatu. Huyo hapa hivi nani mmoja.
Sio watatu naye.
Watatu.
Yaani Kusah watatu na Aunty Ezekiel watatu, si ndio hivyo? Au na huyu hapa Aunty Ezekiel watatu.
Kusah watatu? Na Aunty Ezekiel watatu ya.
Sawa sawa.
Unaona?
Maisha burudani. Mpango mzuri sana kama unapanga hadi kuwalea watoto wengine ambao kama ye mwenyewe mhusika mama anakubali kulea watoto Wengine wa mwanaume mwingine, mtoto wa Kusa ya wa Ruby yule fresh, mbona maisha mwanamke mzuri
Mtoto wa Kusa yule. Wa Ruby. Je, Ruby naye akisema nataka mtoto wangu?
Na yeye lazima yule mtoto atakuwa kwake. Yani maanake
Na Mose Iyobo akasema nataka mtoto wangu.
Watabaki na watoto wao wawili.
Inabidi Aunty Ezekiel sasa mahesabu yake apige vizuri, aongeze mtoto wawili.
Aongeze wawili tena ila wafike wanne. Kama target zake ni watoto wanne, basi awe
Maanake hapo amuongezee Kusa watoto watatu.
Lakini kwa maana kipindi kile mpaka wanapigana, watu wanamwambia ni Kusa, ana mind, anakuja juu, sini msimpangie baba mwanangu, sini nini.
Lazima iwe hivyo. Ukitaka siri izidi kuwa siri, lazima siri iendelee kuwa siri.
Sasa mbona imekuwa sawa wazi?
Sisi ndio imetimia siku yenyewe ya kuonesha.
40 ya mtoto ikabidi amtangaze.
Kusa akaendelea kwa kusema kwamba nakupenda sana mwanamke wangu, no matter what.
Hata ongee nene.
Ongea nini? Unajua Aunty Ezekiel anamzidi umri Kusa mbali sana.
Kusa Miaka mingi?
Aliulizwa akakataa kusema, maana miaka karibia 5 hivi.
Okay, sure. Maana mimi Kusa nani huyu mdada wa Aunty Ezekiel kitambo sana.
Long time.
Namuona yani kitambo sana.
Kwa maana yake, lakini hiyo unajua tena sio upendo.
Sio siku hizi sio sababu. Yaani siku hizi hatuangalii kwamba huyu hapa ananizidi miaka mingapi. Yaani tunachoangalia siku hizi ni ile furaha ya mtu kwamba je, Mimi napata furaha nikiwa na mtu fulani, mimi ninakuwa sawa na yani ile furaha basi una feel yani kitu fulani.
Love na furaha.
Unampenda yule mtu. Unajua kwa mfano Esma alikuwa na ile aliingia live bwana akawa ameongea baadhi ya vitu akasema kwamba yeye yule mtu hakumpenda. Kwa maana yake kwa sababu hakumpenda hata yule mtoto ambaye angezaa naye sasa yule mtoto asingempenda kwa sababu mwanaume alikuwa hampendi. Nikasema changamoto sana mdada, mbona anakuja kwa hasira sana? Kwamba hata mtoto ningekuwa nampiga tu bure kila siku kwa sababu yule mwanaume simpendi. Nikasema kumbe kuna wanawake wa hivyo. Kwa hiyo na yeye hapa yeye anaonyesha kwamba wanapendana na kwa hata watoto wale wako lazi kuwalea kwa sababu anawapenda, anampenda mume wake. Okay.
Sabra hapa akaja akasema kwamba mwanamke ana roho. Hongera sana bwana. Mwingine anasema kwamba familia, I family miss you baba Nono. Hapa naona Kusa akaja akasema miss you more Tina wangu. Huyu mwingine akasema kwamba Allah awalinde na wapenda sana. Kusa akaja akasema asante mama. Aunty Ezekiel akasema I love you baba Nono wangu. Lakini Kusa akamkaushia. Akamwambia atakujibu chumbani.
Akavunga.
Akavunga.
Kwa maana yake wanaishi wote sasa hivi yani.
Ya, sisi wanaishi wote sasa hivi Toka zamani.
Mke na mume. Okay.
Toka zamani sema ndio hivyo.
Walikuwa hawakutaka kuweka mtu wazi.
Sasa kina Juma Lokole kwanza mimi kaendaga kwa Kusa pale. Kwa Aunty Ezekiel namkuta Kusa yuko pale.
Kwa maana changamoto sana jamani. Hapo hiyo ndio siri.
Irene Uwoya anasema, bwana Aunty Ezekiel mimi nani Kusa shemeji yangu kwa Aunty Ezekiel.
Mbona Anafahamu. Sawa sawa.
Lakini nani huyu Irene Uwoya akamlaumu kwa sababu yeye wanasema hakuwa mitandaoni.
Hakuwa na Insta. Ni siri. Oh, hujui kama hiyo ilikuwa ni siri ya kambi, alafu unakuja unaanza kuongea. Hatari sana ndugu yangu.
Aise. Au hapa mwingine anasema kwamba pendaneni bwana, maisha ndo haya tu. Kuna sasa kwamba kaka hapo kwenye no matter what. Hongera mzee.
Haijalishi manake maneno mangapi watasikia, wataongea kitu gani, watafanyeje, lakini yeye ndo anampenda, hawezi hata kumwacha.
Hongera sana. Upendo wa dhati bwana.
Nani nilikuwa nawaambia wanamchukua Ruby, wanamchukua na Mose Iyobo, wanaunganisha picha, wasema na nyie fanyeni tukio. Yaani Ruby na Mose wafanye tukio lolote. Kwa sababu wewe umeachwa na Kusa Ruby, na wewe hapa naye umeachwa na Ezekiel, na nyie fanyeni tukio.
Nasema sasa yale ya kulipiziaga
Aga sio vizuri kwanza unajikuta hata mtu mpendi yani. Sasa unakuta Mose Iyobo amuelewi Ruby na Ruby amuelewi Mose Iyobo, sasa inakuwa sio Ya, inakuwa sio fresh, tuwaumize watu, inakuwa sio fresh kabisa.
Wapo tu kwa ajili ya kitu fulani. Kukomoa Kweli.
Hata ingie.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.